Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Wanasema mmefuzu ila furaha hamna kabisa.
Furaha tunayo kwa sababu tumefuzu, na ingekuwa hatuna furaha maana yake tungetoka na huzuni, maana yake tungeondolewa. Isipokuwa leo hatujafunga. Tumefuzu bila kufunga goli, lakini mechi tulimaliza mkondo wa kwanza kule Eswatini. Wakati wa mapumziko nimejaribu kuonana na mmoja wa kiongozi na mmoja wa benchi la ufundi. Nikamuuliza why hatuchezi? Nikamwambia kwa nini umeamua kuingiza viungo wengi, viungo watano kwenye mechi kama hii, haina striker hata moja, ambako first half umeona tulikuwa hatuna shot on target hata moja. Off target tulikuwa nazo mbili tu peke yake. Akaniambia my dear, tunafanya rotation kwa sababu tuna mechi mbili mkononi za ligi kuu ngumu sana. Tuna mechi dhidi ya TRA United pale uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora kesho kutwa tarehe 30. Baada ya siku mbili tena zijazo, mara baada ya mechi ya Tabora ya TRA United, tutakuwa tuna mechi tarehe 2 dhidi ya Azam FC. Ni mechi ngumu ambayo inahitaji work rate kubwa, inahitaji umaarifa wa hali ya juu, na unavyojua Azam wapo kwenye ubora mkubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo lazima tucheze leo hivi kwa sababu tumeshapata mtaji wa magoli matatu ugenini. Ilikuwa hakuna haja ya kucheza kwa nguvu sana kiasi hicho kwa sababu tayari tuna mtaji wa magoli matatu ugenini. Mwalimu anataka kupata rotation ili apumzishe wachezaji ili wapate nafasi ya kucheza mechi mbili ngumu zijazo. Wakati tuko mapumziko nilikuwa discuss na mzee mmoja hapo, mwana Simba, kidakidaki, mzee wangu mmoja ni msemaji wa tawi la Homeboys. Tukawa discuss na muuliza mbona mwalimu ameanza bila washambuliaji wengi? Akaniambia inawezekana mechi mbili zijazo ya Tabora pamoja na tarehe 2 ya Azam ndio ambayo imefaa benchi la ufundi waje na hii rotation kubwa ambayo wameianza, kwa sababu tayari hatuna cha kupoteza, we have nothing to lose. Tumeshapata goli 3 away, waache wacheze hivi ili wapate nafasi ya kujiandaa, kwa sababu mechi zenyewe zimekaribiana. Ukiona tarehe 30 na tarehe 2 ni karibu. Yes.
Dokta,
Dokta, ukimtizama Jonathan, ukimtizama Elie Mpanzu ameonekana kuwa kero kwa baadhi ya mashabiki kutokana na kile ambacho anakicheza. Unaelewa Mpanzu anacheza nini wewe kama dokta?
Mpanzu anatakiwa kubadilika. Yes, nishaongea naye zaidi ya mara tatu, nikamwambia siku hizi unapoteza mipira mingi sana. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, shida yake moja ni anapenda kukaa muda mwingi, ni mpira muda mrefu anakaa nao mguuni. Kitu ambacho kwa timu ambazo zinakufika zinacheza mpira wa nguvu, ina maana contagious game, mpira kugongana ni hatari kwa afya yake, anaweza kupata madhara. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo otherwise tumecheza kawaida, tumecheza vizuri, tushukuru Mungu tumefuzu kwa magoli matatu ya away. Hapa nyumbani tumetoa draw, clean sheet. Sasa kwa sasa tunajiandaa na kwenda Tabora tarehe 30 tuna mechi dhidi ya TRA United, NBC Premier League, then baada hapo tutarejea Dar es Salaam kwa ajili ya Azam FC.
Dokta, pila biliani mliokuwa mnasema limerejea ni kama leo limekuwa pila kande.
Hapana, hakuna mpira kande hapa. Kwa sababu ukiangalia tumecheza vizuri, unaelewa vizuri, isipokuwa hatujashinda tu magoli. Mechi ya kwanza una advantage ya mechi ya kwanza, umeshashinda magoli matatu. Alafu una mechi mbili ngumu dhidi ya Tabora, dhidi ya TRA United na dhidi ya Azam ambao unajua Azam kutana na Simba ni hatari kweli kweli. Na sisi hatutaki kupoteza mchezo mwaka huu. Tunataka tuandike rekodi ya kuchukua ubingwa wa NBC Premier League unbeaten. Sasa how can you kuweza hilo kuchukua ubingwa unbeaten bila kujiandaa kisaikolojia? Maana yake wachezaji wakubwa kama akina Jonathan Sowah ilibidi waanzie nje ili wapate nafasi ya kujiandaa au kuepukana na majeraha, kwa sababu michezo miwili ya mbele ni muhimu sana, kwa sababu huu tayari tumesha qualify kutoka kule Eswatini Swaziland. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kucheza kwa nguvu sana, kwa kujituma zaidi ya sana zaidi ya hapa, kwa sababu tayari tuna ushindi.
Umeridhika na kiwango cha Pantev?
Yes, bado tumeridhika nayo kwa sababu ametuvusha hatua ya group stage na tumeandika rekodi kwa mara 7 sasa. Ndio klabu pekee Tanzania ambaye tumeandika rekodi mara 7 kufuzu group stage. Hakuna klabu kama sisi. Ukanda huu wa CECAFA hakuna klabu ambayo imefuzu group stage mara nyingi zaidi ya Simba Sports Club. Sisi tunaridhika kikosi chetu. Isipokuwa leo mngeniuliza masuala ya kiufundi ningeelewesha. Mara baada ya kutoka Abraham Morris ilionekana timu imekata upepo kiufundi sasa hapo. Kwa nini ikata upepo? Kwa sababu hapakuwa na creator, kiungo mnyumbulifu kama Abraham Morris ambaye alikuwa na uwezo wa kuinterlink timu ya mbele na nyuma ili iweze kuchezea mpira zaidi.
Sasa kama Morris Abraham katoka, dokta, si ndo yale anazungumzwa mtandaoni kama Dimitri Pantev alikosea baadhi ya machaguo kuanza na baadhi ya machaguo kuendelea kubaki uwanjani.
Hajakosea. Yale hajakosea kwa sababu huyu Duchu Kameta amesajiliwa na Simba ili acheze. Ni mchezaji wa Simba. Sasa asipocheza mechi kama hii atacheza wapi?
Unaona? Kwa hata leo wachezaji wote walipaswa kucheza leo, wale ambao hawakuwa wapata nafasi, kwa sababu tumeshafuzu. Hebu punguza kila siku na Shomari Kapombe. Hachoki. Kila siku mnacheza wachezaji wale wale. Wengine wanacheza wapi? Kwa hiyo leo ilikuwa ni rotation, na mwalimu aliwaambia wachezaji, jamani, leo tunakwenda kucheza nini? Mpira wa kawaida, ni rotation kwa sababu tayari yes. Kwa hiyo sisi tayari tumeshafuzu. Kwa hiyo kimsingi kwamba sisi tukubali, lakini ingawa wao walikuja na homework yao vizuri. Kwanza niwashukuru Nsingizini kupitia kocha mkuu wao. Nsingizini walifanya homework yao vizuri, kwanza kuijua Simba timu gani. Unaelewa? Lazima utoe credit kwa mpinzani. Nsingizini walifanya homework yao vizuri kuyajua madhaifu ya Simba na kujua ubora wa Simba maeneo ya kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Na ndio maana walikuwa wamemnotify Elie Mpanzu Kibisawala. Alikuwa atembei leo kwa sababu ndio mchezaji ambao walimspot kama mchezaji hatari kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo walikuwa wazuri leo, wameamua kuretain na kutuprotect sasa mpira ambao tumezoea. Tuwashukuru, tumecheza game nzuri ambao wachezaji wetu hawajapata madhara. Sasa tunajiandaa na NBC Premier League.
Shukrani sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.